Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Jina langu ni Risasi Mohamed. Machi 6, jeshi la polisi mkoani Mbeya lilimshikilia mtuhumiwa Abdul Mwakalinga ambaye ni dereva taxi mkazi wa Uyole mwenye umri wa miaka 27. Alikamatwa akiwa na bidhaa zisizoruhusiwa kuingia nchini zikidaiwa kutoka nchi ya Zambia, ikiwa ni vitenge doti 87, nyavu za kuvulia samaki viroba 10 pamoja na boksi 6 za vipodozi.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 12 jioni, jeshi la polisi mkoani Mbeya lilifanya msako huko mtaa wa Mwanyanje, eneo la Uyole, kata ya Uyole, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya na kufanikiwa kumkamata Abdul Mwakalinga, ana miaka 27, huyu dereva taxi mkazi wa Uyole. Tukamkuta akiwa na bidhaa mbalimbali zilizokatazwa kuingizwa nchini. Katika upekuzi huo tuliweza kumkamata akiwa na vitenge. Hivi vitenge viko jumla doti 87. Nafikiri mnaviona. Tuweze kuangalia moja moja, lakini tulimkuta akiwa na vitenge doti 87. Lakini sambamba na hilo tulimkuta akiwa na nyavu za kuvulia samaki matundu madogo viroba 10. Kwa hivyo viroba nafikiri mnaviona. Ni hizo.
Pamoja na hivyo.
Pamoja na
Sahihi.
jamani, si mnaviona? Viroba nyavu hizo za kuvulia samaki matundu madogo, lakini boksi 6 zenye vipodozi vyenye viambata vya sumu aina ya maji ya Citrolite. Namba zile box. Alafu kiroba kimoja chenye vipodozi aina ya anti-black spots pamoja na kiroba kimoja chenye vipodozi aina ya Epidem cream. Sample hizo. Kimsingi tuliwakuta wakiwa na yote haya madude ambayo hapa nchini kwetu yamekatazwa kuingia na madhara kiafya. Mtuhumiwa ni msafirishaji na muuzaji wa bidhaa hizo zilizopigwa marufuku nchini zikitokea Zambia. Lakini katika tukio jingine ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 8 usiku, jeshi la polisi mkoani Mbeya tulifanya msako kata ya Chimala tarafa ya Ilongo ndani ya wilaya ya Mbarali. Tukamkamata Emmanuel Msigala, huyu ana miaka 42, mkazi wa Uyole hapa mjini Mbeya. Tukamkuta akiwa na gari namba T 512 DCS aina ya Toyota Hilux Surf. Ndani yake tulikuta kuna makopo aina ya Coco Pub, kopo 90. Hizi pia alikuwa anasafirisha kutokea huku Zambia kupeleka kwenye hiyo barabara kuelekea na kuelekea mpaka Dar es Salaam. Polisi tunasema wananchi na wafanyabiashara wote wafanye biashara halali, waache kukwepa ushuru wa serikali. Wanaonunua biashara za nje wanavyoingiza nchini walipie ushuru inavyotakiwa. Vinginevyo mtaendelea kila siku kukaa kwenye ugomvi kati yenu na jeshi la polisi. Hatutaweza kuruhusu serikali ikose mapato yake na ninyi mnaingiza vitu. Mtafilisika. Vielelezo unavyoviona vilivyoko hapa vyote hivi vitataifishwa. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara wa kawaida naamini ataingia kwenye hasara. Hatapenda kuona jeshi la polisi, na akituona anaona kama ni maadui, kwa sababu tunatimiza ule wajibu wetu. Thamani ya mali hizi za magendo hizi mnazoziona hapa, vitenge hivi peke yake ni milioni 4. Lakini hapa kuna haya mavipodozi, lakini kuna nyavu zilizopigwa marufuku ziko hapo. Ni mzigo wa zaidi ya milioni 9. Mzigo wa zaidi ya milioni 9 umekamatwa. Mimi nafikiri elimu inatakiwa iendelee kutolewa kwa wananchi waelimike. Kwa sababu tukikamata hicho kitenge huwezi kurudishiwa, watakupiga faini lazima, unapata hasara, huwezi kupata faida. Sasa kwa nini ufanye kazi ya kupata hasara? Kama una mzigo wako umeleta, nenda kwa watu wa forodha wakupe ushuru, ulipie ushuru, uende. Kwa hiyo tafsiri ninayoiona watu bado hawajapata elimu ya mwamko wa kuacha, wanaendelea. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba jeshi la polisi Mbeya hatulali. Mchana na usiku tuko macho, ndio maana unaona tunabaini haya, tunayakamata, tunayabaini, tunayakamata. Nizidi kuwaomba na wenzetu watuunge mkono. Wenzetu wa forodha nao tuje, kwa sababu nao ndio washikadau wa kulipia hivyo vitu, si ndio? Watengeneze nao mpango kazi ili na wao kule barabarani wawepo kwa ajili ya kukamata. Tukienda hiyo pamoja pamoja, hii tutaizuia kwa ujumla wake. Moja ya elimu kwa hao wananchi waache kufanya biashara za magendo. Cha pili pia enforcement, tuongeze nguvu zaidi kuisaidia jeshi la polisi pia na vifaa na magari na nini ambavyo nayo ni changamoto kwetu. Ndio Coco Pub, mafuta ambayo tumeyakuta yakisafirishwa na hizo makopo zaidi ya 90. Wanachokifanya wenzetu wanatumia hizi gari unazoziona ziko tinted, zikipigwa tinted huwezi kujua kuna kitu gani. Kwa hiyo wanayatumia haya kusafirisha. Sasa haya tukiwa Chimala tumewakuta wakiwa na haya makopo ya kutosha. Wanayatoa Zambia mbali.
Hao wote wataendelea kukamatwa na gari litaendelea kutaifishwa. Gari kama hii inaenda kutaifishwa sasa kwa kushiriki kwenye biashara ya ajabu kama hii. Sasa upoteze gari yako kwa ajili ya vidude kama hivi, haya ni hasara tosha ya kutosha. Naombeni mtusaidie waandishi wa habari kuwapelekea message wafanyabiashara ambao
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.